Kanishtua, kanipa shock na mimi nashukuru. Unapoongelewa vizuri unashukuru, unapoongelewa vibaya unashukuru. Kwa nini mimi? Kwa nini asiwe Juma? Kwa nini asiwe Hamisi? Kwa hiyo nataka kuambia kwamba kama amenichukua ile sura ya Ruge akanibandika nayo mimi usoni pa, mimi kwangu ni furaha iliyoje. Na leo nitaenda kukaa kupiga magoti, asante Mungu kwa yote haya unaonifanyia na kunitendea haki. Inawezekana kumbe kuna watu wananiona waovyo, lakini inawezekana kuna watu wananiona ni sahihi katika taifa langu la Tanzania. Kwa hiyo tumegawanyika, ndio binadamu walivyo. Kwa hiyo napenda nimshukuru sana Miriam kwa kunivesha Uruge, na ninaamini yale yote mazuri ya Ruge Mutahaba nitayafanya kwa namna yoyote kutimiza na kumwenzi. Jambo la kuwakumbuka nyumbani ni jambo ambalo sisi kama kioo cha jamii tunatakiwa tufanye haya mambo. Na nadhani Miriam ametendea haki wa Tanzania wenzake na hakuwa mbinafsi. Miriam angekuwa mbinafsi basi angeenda kwa Msoma huko. Kuna watu wana matatizo kama haya ambayo ameyafanya Mkuranga. Kwa mimi nadhani amefanya jambo kubwa na mamisi wengine wajifunze kupitia Miriam. Kiukweli kabisa Miriam anafanya jambo ambalo kila Mtanzania sasa hivi ana jukumu la kujivunia Miriam Odemba. Kila Mtanzania, mimi, wewe, haimaanishi kwamba wewe uko sanaa ya kuigiza, haimaanishi uko misa. Sanaa ni sanaa tu, ni gurudumu likubwa, ni sanaa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Miriam alichokipata katumia njia za kwake mwenyewe kuwatafuta wawekezaji ambao wanaweza kuja kuwekeza kwa mama zetu. Ni jambo jema, na sisi kama sisi tunapaswa kumuunga mkono, na ndio maana niko hapa.